Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambaye amekupatia na amani ambayo amekupatia katika moyo wako, kwa sababu wakati uliopita tulifundishana kuhusu amani. Sasa nataka tuendeleshe hii mafundisho ya amani, tuone ya kwamba Mungu anatenda nini katika maisha yako, sababu najua ya kwamba uko na tumaini ya kwamba Mungu wako anaweza na anatenda. Ninataka tusome pamoja na wewe kitabu cha Isaya, na kabla tujasoma tutaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya mtazamaji ambaye ako tayari kupokea neno lako ili liweze kumpatia amani na kumjenga katika imani. Mungu wa amani, ukazidi kumuinua na kumpatia nafasi ya kutulia hadi mwisho wa kipindi, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unaweza na utatenda yaliyo mema kupitia kwa hii mafundisho. Ni kwa Yesu Mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Kitabu cha Isaya ambacho tunasoma tunataka kufundishana kuhusu pato amani, na tutasoma 38 mstari mdogo, tutaanzia 15 tukiendelea katika jina la Bwana. Maandiko inasema, niseme nini? Yeye amenena nami, naye mwenyewe ametenda haya. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Hiyo mstari wa 30:15 inasema hiyo maneno. Inasema niseme nini? Yeye mwenyewe ametenda haya. Mungu ndiye anatenda maisha. Mungu ndiye alituumba. Mungu ndiye anajua kila mmoja wetu ni mambo gani anaweza kukutendea ama kunitendea. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiyo anatenda. Na anatuambia hapo, enda polepole. Enda polepole kwa miaka yako yote, usiwe na haraka. Kwa sababu ukisema uenda haraka hautaweza. Enda polepole utafaulu katika maisha yako. Sababu anasema ya kwamba nitaenda polepole miaka kwa sababu ya nafsi yangu. Enda polepole na Mungu wa amani atakusaidia. Miaka yako yote yenye amekupangia usibadilishe. Unajua watu saa hii wamekuwa wakibadilisha, sijui nini wanabadilisha, anataka kubadilisha maisha yake, abadilishe mpaka sura, abadilishe kila kitu. Lakini Mungu anasema kwamba miaka yako yenye amekupea kuishi, endelea polepole polepole ukiomba. Polepole polepole ukiomba.
Na Mungu wa amani naye atakusaidia, atakuacha. Huyu mtu alisema aseme nini? Maana hana chochote anaweza sema. Nabii Isaya ni kuenda tu polepole kwa miaka yake yote, aone nini Mungu anataka kumtendea katika maisha yake. 16 inasema, E Bwana, kwa mambo haya watu huishi, na uhai wa roho yangu huu katika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kuniisha. Unaona, uhai wako chukua na uweke kwa mikono ya Bwana. Chukua uzima wako, chukua maisha yako, chukua kila kitu, weka kwa mkono ya Mungu wa majeshi. Maana Isaya alisema ya kwamba uhai wa roho yake uko kwa mikono ya Bwana. Yeye hawezi kufanya chochote na hataki mbio, ataenda tu pole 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 pole, kwa sababu alisema ya kwamba mwili wake ulikuwa na uchungu, na vile ulikuwa na uchungu akaona akienda polepole ndiye anaweza kufaulu. Ninataka kila mmoja wetu tuchukue maisha yetu na tumpatie Bwana, kwa sababu tunafundishana kitu ambacho kinaitwa amani. Tukipatia Bwana maisha yetu kila mtu, Mungu atakusaidia, atakutembelea na atakuokoa katika shimo la uharibifu, katika majaribu ambayo itajiinua mbele yako. Mungu atakusaidia kwa sababu umechukua maisha yako yote na umeweka mikononi mwake. Wacha kuchukua maisha yako kujiwekea we mwenyewe, maana hutaweza kujisaidia, hautaweza chochote katika maisha yako. Patia Mungu maisha yako ili aweze kubeba na aweze kusaidia katika maisha yako, mpendwa. Maana huyu nabii alikuwa amejaribu peke yake, akaona kwamba imekuwa ngumu kabisa, hataweza, na akakuwa na uzito katika maisha yake, akaona kwamba hata asongi, akaona afaulu, akaona hakuna chochote anaweza. Ndio sababu akamwambia, Mungu, sasa uhai wa roho yangu naiweka kwa mikono yako. Alafu akaweka. 17 inatuambia tu vizuri, tazama nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu nyuma yako. Naona hii inatuambia tu vizuri, nilikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, na wakati nilikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, Bibi Isaya mwenyewe ndiye alikuwa anaongea na Mungu. Biblia inasema kwamba lakini Bwana akamuokoa. Ile uchungu ambayo alikuwa nayo, ikiwa anasema lakini Bwana umeniokoa, inamaanisha alichukua ile uchungu alikuwa nayo akamtoa ndani na akampatia amani. Sasa hapo ndio nabii akaanza kuimba akasema kwamba lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Ninajua kwamba kuna shimo ambayo shetani amechimba katika maisha yako. Mungu anaenda kukuokoa na kukutoa katika hiyo shimo. Linaweza kuwa shimo la magonjwa. Kuna magonjwa saa hii imekuja, mara kansa, mara nini, hiyo magonjwa haiponi. Hiyo ni shimo tayari umeingia ndani. Kuna shimo katika ndoa. Pengine naona wamama wengi wanapiga simu wakisema wazee wao wamewawacha, wameenda mpango wa kando, hawashughuliki nao, lakini wanashughulika na mambo ya nje. Nataka kuambia hiyo ni shimo mzee wako aliingia na hatatoka bila kumuombea. Muombee, na katika jina la Bwana Mungu atamtoa kwa hiyo shimo, atamrejesha katika nyumba yake na mtakaa katika amani. Maana huko ni shimo aliingia. Shimo la uharibifu ambalo lilikuwa mbele ya Isaya ni shimo ambalo la kukosa fedha ama mapato katika mikono yake. Bwana akampenda na akamsamehe dhambi zake, akamrejeshea baraka zake. Shimo ambalo lilikuwa mbele ya huyu mtumishi wa Bwana nabii Isaya anaponena ni shimo ambapo pengine alikuwa amekosana na ndugu zake na matata, wamemchukia, lakini kwa sababu Bwana alimpenda aliweza kumsamehe na akaenda akakuza wale nyoyo, wakatubu, wakabadilika, roho ya wivu ikawaondokea na wakarudi kuwa kitu kimoja. Hiyo ndio shimo la uharibifu ambayo nataka nikuhimize ya kwamba kila mahali ambapo unaona kuna uchungu, hiyo ni shimo la uharibifu. Toka huko ukuje kwa Bwana Mungu wa majeshi, umuite aweze kusimamia, kwa sababu naona ya kwamba anasema ya kwamba alikuwa ana amani, nafsi yake ilikuwa na uchungu, Na uchungu, akifikiria maisha yake tu ni machozi, analia, akuli, halali, hana amani. Lakini kwa sababu Mungu alimpenda, aliweza kumwondolea hiyo uchungu na akampatia amani. Unajua, kama uko na jambo mzito kwa maisha yako mpendwa, ni kama mtu ambaye ako na kidonda. Mtu ambaye ako na kidonda kinamuuma, kinamuuma, hawezi hata kulala, hawezi kukula, hawezi kufurahia maisha yake. Kwa hivyo kuna kidonda ambacho kimeinuka katika maisha yako na kinakutesa, kinakufanya unakosa amani. Mkimbilie Mungu peke yake, naye atakukuza, atakusaidia na atakupatia amani. Hata kama damu ya ukoo wenu ni damu ngumu, wewe ukitaja jina la Bwana na utubu kwa ukweli, anaenda kusamea na kukufanya kuwa kiumbe kipya, anaenda kukufanya kuwa mtu wa maana, anaenda kukufanya mtu ambao unakaa kila wakati ukiomba ukijisikia uko sawa, kwa sababu atakufanya kuwa tofauti. Tubu dhambi za ukoo wenu, jitoe ndani, naye Mungu wa majeshi anaenda kusaidia na kuokoa maisha yako. Unaona, huyu nabii Mungu aliweza kumsaidia, akamtoa pale penye alikuwa. Mahali penye anasema alikuwa na uchungu mwingi, ni kama alikuwa tu sasa ni kulia tu, hakuna hata kuongea, kwa sababu uchungu ni mbaya. Wakati mtu ako na uchungu ni mbaya. Wakati unaumwa wewe ni mgonjwa ni mbaya. Wakati unakosa mapato kwa mikono yako ni mbaya. Wakati unadharauliwa ni mbaya. Wakati watu wako hata wanakonjeka kila wakati ni mbaya. Kwa hivyo alikuwa anasikia uchungu sana, lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu. Anakupenda mpendwa, mahali penye uko pale unatazama mahubiri, Mungu anakupenda, atakuokoa na hii shimo la uharibifu ambao ulienda na ukaingia ndani. Kuna shimo ingine unaweza chimbiwa na misukumo ya mapepo, unasukumiwa, inakuja kukutesa, ukiota ndoto mbaya, majini, uchawi. Lakini ukiita jina la Bwana yote inatoroka, inaenda na unakombolewa, unaokolewa. Na kuna shimo ingine mwenyewe unaweza kuwa ulienda ukaingia ndani, na wakati uliingia umeshindwa kutoka. We mwenyewe uliingia, we mwenyewe jitoe, na utajitoa kwa kuamini ya kwamba unawacha hiyo dhambi kabisa. Lakini unawacha unarudia, unawacha unarudia, utaendelea kuteseka mpendwa, mpaka dakika ya mwisho hautakuwa na amani, kwa sababu umekuwa kama kitabu cha Petro. Kitabu cha Petro kinatuambia ya kwamba watu wengine wamekuwa kama umbwa, wanatapika tena wanarudi, wakisikia njaa wanarudi kwa hiyo matapiko. Ninataka ujue ya kwamba wakati umewacha kitu, kama ni kitu mbaya, wacha, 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 ili uone Mungu atakufanyia nini katika maisha yako, kwa sababu Mungu hakuna siku atabariki mtu mwenye dhambi. Hakuna siku atakubariki na siri katika moyo wako. Anataka kila mtu fungua roho yako uweze kuita jina la Bwana, umwambie Bwana, niokoe, niko katika shimo la uharibifu, nimefanya hii, nimefanya hii, lakini naomba msamaha, unisamehe, uniokoe na unisaidie. Ukiomba hivyo, Mungu atakusaidia, atakusamea na atakutendea mema. Najua ya kwamba mahali penye umekaa umeanza kujua ya kwamba wewe uliingia shimo gani. Uliingia shimo gani mpendwa? Uliingia shimo gani we mama? Uliingia shimo gani we mzee? Kama ni shimo ambao unajua unalitambua, pengine uliingia kwa shimo la kuchukiana na wenzako, uliingia kwa shimo la usharati, uliingia kwa shimo la ulevi, uliingia kwa shimo la chuki. Mungu anataka utoke katika hiyo shimo ili aweze kuonekania na kukutendea mema siku ya leo, kwa sababu imekufanya umekosa amani, imekuletea uchungu katika nafsi yako. Nafsi yako imekuwa haina amani kila wakati. Nataka upokee amani katika jina la Bwana. Nataka upokee amani siku ya leo, maana Mungu wa amani anataka akutafute, na ametumia mimi kama chombo alikechiumba kitakatifu ili aweze kunitumia kukufikia pale penye uko katika nyumba yako, mahali popote ambapo unatazama mahubiri, ukaweze kutubu na kubadilika ili ukaanza kupata amani katika maisha yako. Hiyo shimo ambayo uliingia we mwenyewe umejua, pengine ni shimo umejionea Mairisi ukajifunga katika mwili wako. Jishonee Yesu Kristo, jishonee neno la Bwana, ukae nalo, nalo litakusaidia katika maisha yako. Maana wewe unaenda kwa miungu, kwa ndugu mwenzako kumuuliza mambo, ati akusaidie, akwambie nani anakuroka, akwambie nani amekufanya. Ninataka uulize Mungu aliyekuumba, maisha yako imeanzia wapi? Mbona inakutesa? Mbona unasumbukana? Ulikosea wapi? Mungu atakuonyesha, na akikuonyesha ukimwomba msamaha atakusamea na atakubadilisha, atakufanya kuwa mtu mpya. Na ukiwa mtu mpya utaanza kuona mambo tofauti, mambo mazuri, mambo ya amani, mambo ya kupokea baraka. Mpendwa, sijui mahali penye uko unasikia namna gani? Ni shimo gani uliingia? Ni shimo gani ambayo uko ndani? Ni shimo gani ambayo imekukwamia? Ni shimo gani imekufunga, imekunasa, umekosa kutoka huko? Halafu unasema nimerokwa, nimewekewa madawa. Hiyo madawa ndio inafaa ukemee katika jina la Yesu ili iweze kukuondokea. Hiyo shimo ambayo unasema ulisukumwa huko, toka huko katika jina la Bwana, uweze kukaa katika utakatifu wa Mungu na kutumikia Mungu wako kwa uaminifu, naye hatakuacha, atakuwa karibu na wewe, atakusaidia. So unaona huyu mpendwa anasema, lakini kwa kumpenda amemuokoa na shimo la uharibifu. Halafu dhambi zote zenye ametenda zilitupwa nyuma yake, hakukuwa anaziona mbele, zilitupwa nyuma, hakuona mbele. Na unajua mbele ndio tunaenda, sisi haturudi nyuma. Kama unaenda mbele na dhambi zimetupwa huko, mbona usikutane na mazuri? Kuna mazuri hapo mbele penye unaenda, kwa sababu sasa hakuna dhambi. Umewacha, umetubu, umeomba msamaha, umewacha. Sasa unaenda kwa mwangaza, unaenda kupokea mambo mazuri hapo mbele penye unaenda. Hebu jishike mahali penye uko, jifurute kabisa, toka kwa hiyo shimo, toka kwa hiyo shimo ya usharati na mambo isiyofaa ya uchawi na ulevi, uweze kumpokea Mungu wa majeshi aingie ndani yako. Unajua tena kutoka kwa dhambi si rahisi vile, kuacha hiyo mambo yako si rahisi vile unafikiria. Maana utakuwa unawacha, unarudishwa ndani. Ukitaka kuyawacha lazima pia wewe uwe serious, ukasirika, ukatae, useme sitaki na sitaki, ukuwe mkali kabisa. Unaona kama sasa wewe nimesema tunafundishana somo tukitafuta kitu ambacho kinaitwa amani. Nimeenda kwa daktari, niko na kidonda, nataka nioshe. Yeye hatajali, ataosha na uchungu, atatoa hapa, hata atoa hapa na makasi, akate hiyo uchafu, apanguze kabisa, aweke dawa ya uchungu kabisa, machozi itoke kwangu, lakini mguu ipone. Tena kuacha hiyo mambo yako, utawacha kwa uchungu, utaiwacha kwa uchungu ndio uweze kuiwacha. Lakini ukijipembeleza, ukijipembeleza, nani anaumia? Wewe ndio utaendelea kuumia kila wakati, unarudia dhambi na kifuli cha kiza kinakuja, kinakuletea wasiwasi, kinakuletea kufikiria, kinakuletea kutokuwa na imani hata ya kuomba, hata ya kuenda kanisani. Sasa omba Mungu akusaidie siku ya leo, akupatie amani na akubadilishe na akuokoe, kwa sababu amesema kwamba pia usiwe mtu wa mbio, enda polepole katika maisha yako, enda polepole, wacha kujilazimisha, nataka kuwa kama fulani, nataka niwe na hii, nataka niwe na hii, mbona nimemaliza miaka hii sina watoto hesabu fulani, nataka ni vitu ya kusumbua wewe na kukutesa. Enda polepole, Mungu ako na kusudi na ako na sababu na maisha yako, na anajua kila anakuandalia na atakufanyia wakati wake ukifika. Unajua mambo ya Mungu haifanyiki kwa lazima, inafanyika kwa wakati, na wakati wako pengine ni kesho ama leo. Amini Mungu, wachilia roho yako ili Mungu aweze kutembelea na akutendee yaliyo mema. Najua kwamba Mungu amani amekubariki na amekutendea mema. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tazama huyu mpendwa analia kwa sababu amekaa katika shimo na hilo shimo imekuwa ngumu kutoka ndani. Ninaomba asubuhi ya leo, kama ni shimo la magonjwa, mtoe ndani. Kama ni shimo la dhambi fulani, mtoe ndani. Muweke katika hali ambayo inafaa. Muokoe Bwana na umtembelee, mpatie amani katika moyo wake. Nikiona amepokea amani, nitasema na asante, kwa sababu somo letu tulisema ya kwamba tunataka kufundisha kuhusu amani.
Apokee amani katika moyo wake siku ya leo. Anaposema amepata amani, utasema na asante. Piga simu useme ya kwamba umejitoa katika dhambi fulani fulani, nitakushukuru. Mungu wa amani, kuza huyu mpendwa, kuza huyu mama, kuza ndugu yangu, mtembelee Mungu wa majeshi, mtendee mema, badilisha roho yake. Pepo ambaye linamsukuma kwa dhambi kila wakati, anatubu anarudia, anatubu anarudia. Leo mpatie moyo wa kuamua ya kwamba amechoka na anabadilika na anakutegemea katika maisha yako. Mambo ya kusikia watu wanamcheka, wamenena, hatasikia tena. Atasikia sauti yako we Mungu Baba uliyemuumba. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Naombea wale ambao wako na shida katika ndoa, leta amani katika ndoa zao, leta urejesho na upatanisho. Mashetani ambayo imekuja kuiba ndoa zao kupitia kwa mambo isiyofaa ya usharati, ya ulevi, ya madawa, kufungiwa nje, ninakemea katika jina la Yesu. Ninakemea wale wagonjwa, mapepo imewatesa, imewafunga, hiyo magonjwa na ilani na ifukuza ndani ya hao wapendwa, iondoke katika jina la Yesu, ipate kushindwa. Wengine walianzia biashara zao zimeanguka. Baba, rejesha hizo biashara, fungua tena. Mapepo mashetani ambayo imeenda kuharibu na ifukuza kwa jina la Yesu wa Nazareti, ikapate kushindwa. Wengine wako na makesi na mambo tofauti, we ni Mungu ambao unaenda kuwapigania. Asante kwa sababu utatenda kwa kila mmoja ambaye ameamini na amewacha yale ambayo alikuwa akitenda, anaanza kutenda mambo mapya. Asante kwa sababu utawatendea na wataamini wewe ni Mungu ulio hai. Vile ulitendea Isaya mtumishi wako nabii, tendea wapendwa siku ya leo yote ambao wanahitaji uwapatie. Asante kwa sababu unaweza. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen, amen. Mungu akubariki, tukutane tena wakati kama huu, na Mungu wa amani atakupa baraka na ushindi. Majina nilikuwa nimekuambia. Haleluya, haleluya, amen.